Jiko Nocious, Miko Nocious, Wiko Nocious. Kwa majina naitwa Jamila Ilomo au Mrs. Peter Michael Madeleka. Ni mama wa watoto watatu. Leo hii nimekuja hapa kuwaelezea Watanzania na ulimwengu kwa ujumla kwamba ninayesimama hapa mbele yenu nina ujumbe ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu. Na mimi ninapoongea hapa si katika ile hali ambayo wanadamu wamenizoea na wale wote wanaonifahamu kama Jamila. Mwenyezi Mungu alinifunulia kwamba mimi ni nani, akanivalisha vazi jipya kwamba mimi ni malaika. Na si mimi tu bali familia yangu yote. Na akanionyesha yale yote tunayopitia ni kwa sababu tunapaswa kujaribiwa. Leo hii naona nitawashangaza wengi kutamka haya, lakini ni kusudio la Mungu. Leo asubuhi baada ya watoto wangu kwenda shule, nilikuwa nimejilaza kitandani, ni kila siku huwa nafanya meditation baada ya watoto kwenda shule. Wakati nikifanya meditation, niliona picha ya video ya mwanaume ambaye amenigeukia mgongo, ameshika fimbo. Kwa nini nasema mwanamke? Kwa sababu mwanaume, kwa sababu ni umbo lake jinsi lilivyokuwa ikionyesha. Nikajiuliza, Mungu, hiki ni nini? Akanambia, mimi ni Mungu. Na sikiliza haya ninayokuambia, naomba unisikilize kwa saa moja, na baada ya hapo utapigia vyombo vya habari uweze kuambia. Najua nimeongea na wewe kwa wakati mrefu sana, lakini leo nataka ukaufahamishe ulimwengu na Watanzania kwa ujumla. Alikuwa akinionyesha, alikuwa kwenye kama msitu, ameshika fimbo, lakini msitu huo unaonekana majani ni makavu, akiyanyanyua kwa fimbo yake na kuangalia ile miti akinyosha, ikionyesha kwamba hali ni ya ukame ambao ulikuwa unaonyesha. Mungu akasema kwamba hali hii imetokana na kwa sababu yeye Mungu anapenda mazingira, lakini wanadamu wameharibu mazingira. Lakini akasema Tanzania ameichagua kuwa ni moja, tunaita kwa Kiingereza Gate of Heaven. Kwa hiyo tunapaswa kutunza mazingira. Kutokana na hilo akasema kuwa anaona uongozi ambao unasimamia Wizara ya Kilimo ndio utakaoharibu mazingira, uongozi huu uliopo. Kwa akasema kwamba kwa sababu wanaingiza mbegu, viuatilifu ambavyo vinaharibu mazingira. Na pia sio ajenda yake mojawapo hiyo, ana ajenda nyingine ambazo sisi bado hatujazijua ambazo anazitekeleza. Tunamuona ni mtu mwenye akili na anayetetea wakulima, lakini ndani yake ana ajenda ambayo itawaumiza Watanzania. Na akasema Mungu anataka yeye ajiuzuru ili kupisha watu ambao watafanya Wizara ya Kilimo iweze kuwa na ustawi kwa jamii yetu. Kwa hiyo yeye anatakiwa kujiuzuru yeye mwenyewe au waziri na au rais aweze kutengua uteuzi wake. Najua inawashangaza wengi kusikia haya, lakini haya ni maono ya Mungu. Mimi nayaleta kama yalivyo. Wizara nyingine aliyoigusa ni wizara ambayo inaongozwa na January Makamba. Akasema January Makamba wakati wake umepita na ile ajenda yake ya kuwa rais Mungu ashaifuta. Kwa hiyo hatakuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo anapaswa kuachia, kwa sababu alipo sasa anapusha ajenda ambayo yeye itamwezesha aweze kufikia malengo yake, lakini anapingana na Mungu. Mungu anaagiza kwamba yeye mwenyewe kwa hiari yake ajiuzuru au rais atengue uteuzi wake. Ikaja akaongelea swala la mkuu wa mkoa wa Arusha. Akasema Mungu anajua mikono yake ni michafu. Kwa anapaswa kujitafakari. Na amekuja Arusha si kwa ajenda ambayo tunaijua na kuelewa kwamba anakuja kuongoza wananchi, lakini ana ajenda yake nyingine. Mungu anamtaka ajiuzuru Akafanye kazi zingine binafsi na si kuongoza watu. Kwa kuwa tumeona yeye mwenyewe alipofika hapa amewakumbatia vijana ambao watu ambao wana macho ya rohoni wanaona ni vijana ambao wameumizwa na shetani. Shetani ameweka ajenda juu ya hao vijana. Tunafurahia mavazi yao, lugha yao, miondoko yao, lakini ndani yake ina uharibifu. Kwa anapaswa kujitafakari. Na haitoshi, pia Mungu ameonyesha kwamba Arusha kutakuwa na mauaji mengi sana na ya kutisha, watu ambao wasiodhania. Na watu wengine wanajiona wako salama, lakini wao pia wako miongoni mwao ambao wanawindwa. Kwa sababu kila mtu ajui adui yake ni nani. Kama right wote tungekuwa tunajua adui zetu, tungekuwa tuna uhakika kwamba utamshinda adui kwa mbinu gani. Kwa rai ambayo ametoa Mungu ni kwamba aachie ngazi, akafanye majukumu yake binafsi. Na asipotimiza hilo, Mungu atamwaibisha, adui zake watamwangamiza. Akaeleza swala lingine ni kuhusiana na demokrasia hapa Tanzania. Mungu akasema rais anajiona kwamba yuko katika mahali salama au yuko katika mikono salama, lakini waliomzunguka wana ajenda yao, ajenda ambayo itamwangusha hata yeye. Watanzania wengi tunaona uchaguzi ujao ni kama uchaguzi ambao ni rahisi, lakini Mungu anasema kama tusipozingatia maono yake na kusikiliza matakwa ya wananchi, ni uchaguzi ambao utakuwa wa kumwagika damu. Watu wengi watakufa kwa sababu ya michakato ile ya uchaguzi. Kwa hiyo tunamwomba rais atafakari watu waliomzunguka na wanaompa ushauri, wasitekeleze maoni ya watu, bali watekeleze kwa mujibu wa sheria. Hata sheria zinazotungwa zitungwe si kwa maslahi ya watu wachache, zitungwe kwa maslahi mapana ya nchi. Kwa sababu Mungu amechukizwa kwamba upinzani lazima uwepo, lakini si upinzani wa kishetani. Maana tunajua hata mbinguni kulikuwa na upinzani ambao ni Mungu na shetani, ndio upinzani wa kwanza tunaosoma wana ambao tunajua spiritual world. Kwa hiyo ameeleza kwamba kwa kuwa mimi ni chosen one ambaye Mungu amenichagua kuleta ujumbe huu, nieleze kwamba Mbowe pamoja na watu wake walivunja mioyo ya Watanzania. Hasa kipindi kile alichopotoka gerezani, watu walikuwa na matumaini kwamba sasa italeta chachu ya demokrasia hapa Tanzania. Lakini matokeo yake demokrasia tunaiona kama inakuwa, lakini inazidi kudolola, kwa sababu tumeachia nchi katika mikono ya watu wachache na sio ya watu wengi. Anasema Mungu katika maandiko yake, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia. Najua wengi wanashangaa kwa nini mimi, na mimi sina mazoea kuja kwenye vyombo vya habari, lakini leo nimekuja kwa ajili ya kutekeleza ujumbe wa Mungu. Maana mtu yote anayekaidi ujumbe wa Mungu ana adhabu yake. Nimekubali, najua wengi watanidharau, wengine watanikejeli, wengine watafanya nini, lakini ndiyo nguvu ya Mungu. Mungu ananyanyua vitu dhaifu, ndivyo anavyovisimamisha. Na mimi kama mwanamke nasimama hapa, si kama mwanamke, nasimama kama malaika ambaye naitwa Jamila Amwan Angel, ambayo Mungu anawashangaza walimwengu. Si kwamba malaika wote walikuja hapa duniani wakajitambulisha kwa watu, walikuja kwa namna ambazo Mungu alipanga. Ndivyo Mungu alivyopanga. Katika generation yetu ya upande wa baba yangu na upande wa mume wangu, na upande wa mume wangu ni zaidi, almost wote walikuwa ni malaika, na kizazi chao ni kizazi cha Ibrahim. Kwa hiyo tunapata kuelewa kwamba Mungu ametubariki na kuwa na watu wenye maono. Mimi nimepigwa vita kubwa sana hapa duniani. Vita hii nimepigwa na wanadamu ambao tunawaona kwa macho yetu, lakini nimepigwa na tunaita demons, devils na watu wanaitwa zombies. Kila mtu alikuwa ananipiga kwa sababu nilikuwa nimebeba kitu kikubwa cha Mungu. Na leo hii ninapokuja mbele yenu ni kuwaonyesha kwamba ukuu wa Mungu uko ndani ya vitu dhaifu.
Ni unyenyekevu ndio ulionifanya niweze kuitikia na kukubali sauti ya Mungu kuja hapa. Lakini pia napenda kuambia jambo lingine aliloniambia ni mauaji. Tanzania kuna mauaji. Kufa siku nyingi, lakini Mungu alisimama nasi. Tunajua mitego ambayo iliwekwa na watu mbalimbali wenye mamlaka na wasiokuwa na mamlaka, lakini walishindwa. Huyu ndiye Mungu ambaye anaonyesha. Hata ninapokuja hapa leo, mume wangu alikuwa akiniambia ana wasiwasi, watu wanamfuatilia na kutaka kumuua. Lakini nikamwambia si wewe tu, Mungu anasema kuna mauaji mengi, watu watakufa kwa sababu watu wachache hawataki kusikia ukweli, hawataki kubadilika. Tunaishi na kwa mazoea kwa sababu tumekuwa tukiwaona wananchi ni kama watu wajinga. Lakini Mungu, kila unayemuona dhaifu ndani yake ana ukuu wa Mungu. Na kila mwanadamu aliyewekwa hapa duniani ana kusudio la Mungu. Naongea hapa watu watasema mimi si mchungaji, si nini, nimepatwa kichaa. Nawaambia hiki ni kichaa cha Mungu. Na wala siko kichaa kwa sababu hilo ndio lililokuwa kusudio la wengi kwamba mwisho wa siku niwe kichaa. Lakini Mungu ameniinua tena kuleta na kuyatenda makuu ya Mungu. Nasema nitazidi kuwafunulia yaliyo mengi, lakini Mungu anataka uchaguzi utakaokuja 2025 uwe uchaguzi wa amani, kama tutasimama kwa pamoja na kuheshimiana kwa rika zote, wa vijana, wazee, watu wenye elimu na wasio na elimu. Hili ni taifa la Mungu. Kwa hiyo taifa la Mungu tunatakiwa kuwa empower watu kuwa na elimu na sio kuwa wajinga. Tunaona mataifa yakiinuka, lakini sisi tunaona tu kwenye mitandao, hatujitafakari. Kwa nini sisi tumelala? Ni wakati wetu. Najua watu wanamdharau rais mwanamke. Mwanamke ni mtu mwenye nguvu sana. Hata Mungu alivyomuumba, alimuumba kwa namna ya ajabu. Mungu, mwanamke ni sehemu ya uumbaji. Kupitia sehemu hiyo ya uumbaji amempa talanta nyingi sana ambazo anaweza kubomoa na kujenga. Na ukitaka kujua, hata maandiko yamesema ukiona mwanamke ni mchawi anatakiwa kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu ordinary woman bado ana nguvu, bado akiwa mchawi inakuwa ni zaidi. Kwa Mama Samia, wewe ni mwanamke, lakini Mungu alikuweka hapo kwa makusudi yake. Unatakiwa kusimama, usikubali shetani akuongoze. Shetani ana ajenda zake na Mungu ana ajenda zake, lakini sisi wa Tanzania tunatakiwa kuchagua ajenda ya Mungu. Na watu wanaweza kusema tunajuaje ajenda ya Mungu? Mungu sio kwamba wote tutakuwa wachungaji. Kila mtu kwenye nafasi yake, mkulima, mfanyakazi, mwalimu, kwenye sekta zote tunazofanya Mungu yuko pamoja nasi, kwa sababu Mungu alisema tutawale vyote ambavyo aliviumba.